Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na siku ya leo basi tunaweza tukaipa tafakari yetu kichwa cha habari kwamba tuna deni moja tu la kuwatendea watu mema, kuwaonyesha upendo na sala juu yao. Na hawa watu wawe ni marafiki zetu au maadui zetu, deni letu ni moja tu juu yao. Inakuwa rahisi sana kuwaombea marafiki, lakini inapofikia maadui inakuwa ngumu kwa zile hali ya kibinadamu, tunashindwa. Lakini ndugu zangu, Yesu leo anatuambia tufanye hivyo kwa sababu si kwa sababu yao, ni kwa sababu sisi, kwa sababu yetu sisi. Sisi kwa nini? Kwa sababu yetu sisi ni watoto wa Mungu na lazima tuwe kama baba yetu. Na kwa njia nyingine Yesu anataka sisi tufanane na yeye. Yesu aliwapa chakula wale waliokuwa wanamwamini na wasiomwamini. Yesu aliwafundisha wanaomwamini na wasiomwamini. Hata Mafarisayo walikuwa wanampinga, yeye daima aliendelea kuwaonyesha upendo kwa kuwarekebisha kwa upendo. Yesu anataka sisi tuige tabia yake. Inakuwa ngumu sana kwa upande wa adui, kwa sababu maadui wengi unakuta ni wale wanaotupinga kila wakati, na sio kutupinga tu ili tukue, ila wanatupinga na lengo lao ni kutuangusha chini. Na maadui hawataki kitu chochote chema kitokee kwako. Watakazana wahakikishe kwamba hakuna kitu kizuri kinachotokea kwako, na hata kama kuna kitu kizuri kinataka kutokea kwako, utatafuta kila njia ya kukiangusha chini. Sasa Yesu anatuambia tuna deni kwao. Kulipa kisasi sio jambo zuri, furaha ya kisasi sio nzuri, lakini kuwalipa watu mema furaha yake ni nzuri. Sasa anatuambia tuna deni moja tu, utambulisho wetu ni wema, kuwaonyesha wema, kuwatendea vizuri ili tufanane na Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ndiye anayeonyeshea mvua watu walio wema na wabaya, ndiye anayewalisha hata wale wanaomtukana, anaendelea kuwalisha, anaendelea kuwapa nafasi, na anajua kabisa iko siku moja neema yake itawagusa na watamrudia. Sisi tuige tabia za baba yetu. Tunafanya hivyo, tunawasamehe wenzetu, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu hata hivyo ni agizo la Mungu wetu. Sisi tumtii Mungu wetu kuwatendea watu mema. Tusi ni watu wa kutafuta visasi ya kurudisha visasi. Sisi ni watu wa kurudisha mema daima. Kuna story moja, kuna padri mmoja alifuatwa na kijana mmoja. Yule kijana akamwambia, "Padri, mimi nilimtafutia rafiki yangu kazi kwenye kampuni ambayo mimi nafanya kazi. Lakini cha ajabu, baada ya kumtafutia kazi akapata kazi kwenye kampuni hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Yeye alivyoingia alianza kunipiga vita, akaanza kutafuta marafiki wa kunipiga vita, mpaka ikafikia mahali mimi nikangolewa kazi, nikamwacha yeye. Kwa hiyo yule kijana akawa ana hasira naye, anatafuta namna ya kumrudishia kisasi. Akamwambia padri, lazima nirudishe kisasi. Padri akamwambia, kwa nini urudishe kisasi? Unarudisha ili itakusaidia nini? Akasema hapana. Akamwambia, katika Biblia umewahi kuona mahali popote ambapo Mungu amesema turudishe kisasi? Akasema hamna. Akasema basi tufanye kama Mungu wetu alivyotuagiza. Umsamehe. Yule kijana akasema nitamsamehe, lakini sitasahau alichonifanyia, sitasahau. Lakini padre akaendelea kumwambia, unafanya hivyo kwa sababu ya Mungu, jitambulishe tofauti, kwa sababu ukifanya kama yeye utakuwa wewe hauna tofauti na yeye. Wewe mrudishie mema, amekufungishia matakataka, amekufungashia matakataka, amekurushia matakataka, lakini wewe mrushie maua, mbariki. Ndugu zangu, injili hii sio rahisi. Ni rahisi sana kuielezea, hata kuongea kama mimi ninavyoongea hivi, lakini ikifikia uhalisia wewe ndio umekosewa, sio kitu kirahisi. Ni neema ya Mungu tu inasaidia. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atusaidie. Na leo basi katika somo la kwanza, waraka kwa Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka 17 tunapata mawaidha ya Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai, na anatuambia tuenende katika kuvumiliana. Uvumilivu, saburi, hivi vyote vitatufanya tuweze kuishi kwa amani, ndugu zangu wapendwa. Na leo basi tunaona Paulo anavyowasisitizia, anawapa nasaha, anawaambia kwamba wafanye kama Kristo alivyofanya. Wajue wao ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Kama Wakristo wanapaswa kuwakwa na sura ya upendo, uvumilivu, wasiwe watu wa kulaumiana, bali wawe watu wa kuvumiliana.
Na yote watakaoyafanya basi wayafanye wakiwa wameungana na Bwana kwa ajili ya Yesu. Yaani unapofanya kitu kwa ajili ya Bwana huna wasiwasi, kwa sababu unafanya kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu, ujumbe huu ni wa muhimu sana kwetu wa Kristo. Kila siku tunapaswa kuangalia ujumbe huu na kuishi. Tabia zetu na matendo yetu yanapaswa yalenge hapa, yafanane na Yesu kabisa. Tufanye yote kwa ajili ya Kristo na si kwa ajili ya faida yetu au kwa watawala wenzetu. Kama tunamshauri mwenzetu basi kwamba aache tabia za zamani, pengine kama uasherati, ulevi, tufanye tukiwa tumeungana na Yesu. Fanya kwa nia njema, sio lengo la kutaka kumuumbua. Ukifanya kwa lengo la kutaka kumuumbua, utaishia tu kugombana naye, utaishia tu kutafuta sifa binafsi na mwishoni utakosa rafiki yako. Kristo anatufundisha cha kuongea, ndugu zangu. Anatufundisha maneno na mazingira tunayopaswa kuyatumia ili mwenzetu asikasirike au kumfanya awe mbaya zaidi. Kazi ikishafanywa na tabia njema ya Kikristo, hakika upendo utadumu tu. Wengi tumeshindwa kuwashawishi au kuwapatia ushauri wenzetu wakati tunakwenda kutoa ushauri, kwa sababu tumeishia pengine labda kuanzisha ugomvi zaidi, kujisifia mbele zao, na mwishoni wameishia kukasirika. Kwa nini haya yatokee, ndugu zangu? Ni kwa sababu hatuyafanyi kwa nia au kwa jina la Yesu. Tunayafanya kwa lengo la kupata sifa sisi wenyewe. Tunafanya pengine tukiwa na lengo la kuaibisha, kutaka wenzetu kuaibisha au kutaka kubishana nao. Tufanye yote katika jina la Yesu na hakika tutashinda, ndugu zangu wapendwa. Kwa namna hii tutaweza kuijaza dunia yote kwa utukufu wa Bwana na si kwa utukufu wa mwanadamu. Utukufu wa mwanadamu umejikita katika mali, dharau, uonevu. Utukufu wa Bwana ni katika upendo, heshima na kusaidiana. Sisi tukubali kukaa katika heshima, uvumilivu, utulivu, kusameheana, upendo. Hizi ni tunu za Kikristo, ni tunu za Yesu, ni tabia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu anataka tufanane naye. Na hata katika somo la Injili anataka tusamehe, kwa sababu alishakuwa msamehevu wa hali ya juu. Wasamehe watu wanaokuchukia, wasamehe watu wanaokuchoma ubavuni, watu wanaokupigilia misumari. Baba, wasamehe kwa sababu yeye jua atendalo. Yeye ni mwalimu wa mfano. Sisi tuendelee kumuiga, ndugu zangu. Katika Injili kama nilivyowaambieni, Yesu anatuambia kwamba tuwapende maadui zetu pia. Hata wale wanaotuonea tunapaswa kuwapenda pia. Hatuna sababu ya kumchukia mwenzetu, hata yule atendaye mabaya naye tutendea mabaya. Hii yaonesha hadhi na ukuu wa kila mwanadamu, kwamba mbele ya Mungu mwanadamu ana hadhi. Hata kama anamkosea Mungu, bado Mungu atazidi kumpenda tu, kumwonyesha kwamba ana nafasi ya kutubu na kurudi kwake. Mwenyezi Mungu anawaona wanadamu wote kama watoto wake ambao kwa muda wote waweza kukosea na wao sio malaika. Anajua kwamba upo wakati ambapo watafanya mambo ya kijinga na ya ajabu tu. Hata kwa sasa wanaweza kujivuna na kujiona kana kwamba ni wema zaidi ya wengine. Mungu anajua ipo siku tu huyu mtu ataanguka, hivyo atahitaji huruma yake. Kwa hiyo huruma toka kwa Mungu na wanadamu. Kwa hiyo ikitokea mwenzako amekosea, mmoja ameanguka, basi usisahau kumuonyesha huruma, kwa sababu ndiyo tabia ya baba yetu. Nakumbuka, muwe watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu, muwe na huruma kama baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ana tabia ya usamehevu. Kwa hiyo ukiona unashindwa, ujue basi pengine unashindwa kuiga tabia ya baba yako. Like the father, like the son, like the father, like the daughter. Yani tufanane na baba yetu, tusije tukashindwa kwenye kusamehe. Ndugu zangu, ni sehemu ngumu, ni sehemu ya Injili ambayo ni ngumu sana, hasa ukifuata wanasema human inclination. Tukifuata mambo ya kibinadamu, yaani mtazamo wa kibinadamu hatutaweza, lakini tukifuata mtazamo wa baba yetu na kuiga tabia baba yetu, hakika hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, Yesu anatuambia kwamba lazima tuwe watu wa huruma, kwani upo wakati tutatenda pia na sisi ujinga wetu, na hakika tutahitaji pia kuhurumiwa. Hivyo tunapaswa tuanze kuwa na huruma kwa watu, na sisi pia tutahurumiwa. Basi nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu atusaidie katika kushika injili hii. Tukumbuke injili hii sio rahisi, ni kibinadamu ni ngumu, lakini inawezekana, inawezekana. Tunafanya hivyo si kwa sababu yetu wala si kwa sababu ya kitu chochote. Sisi tunajitambulisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na unasamehe kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kitu kingine chochote, kwa sababu ya Mungu. Ni agizo la Mungu. Kama pepo walikuwa wanaambiwa na Yesu, toka, nenda huko, Wanatoka. Sisi Mungu ametuambia tusamehe, kwa nini tusitii? Mapepo yanatii kuondoka. Sisi tunashindaje kumtii Mungu anayetuambia tuwasamehe? Fanya hivyo kwa sababu ya Mungu, ya agizo la Mungu. Ni amri ya Mungu kuwasamehe wenzetu. Tutii, tumtii Baba yetu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.